Karibu ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Leo nimeamua nikuletee tiba ya tatizo la kutokushika mimba. Tatizo la kutokushika mimba linaweza kuwa linasababishwa na sababu mbalimbali, linaweza likawa kwa mwanamume au kwa mwanamke. Labda niangalie sababu chache kwa wanawake na sababu chache kwa wanaume. Tukianza kwa wanawake, sababu zinazosababisha mwanamke kuweza kukosa ujauzito, mojawapo ni kwamba wanawake wengi wanakuwa na zile siku zao ambazo zinakuwa hazieleweki, yani mpangilio wa period yao inakuwa haueleweki, wanaita irregular menstrual cycle.
Kwaga vizuri. Jumamosi narudi nyumbani shilingi ngapi?
So mwanamke akiwa na siku ambazo zinakuwa hazieleweki, mara kaingia tarehe hii kidogo inakuwa mwezi unaokuja mara kapitisha wiki tatu mwezi, kwa hiyo kidogo hii inakuwa ni tatizo, linaweza ikasababisha kwamba ujauzito usipatikane. Lakini pia ovaries zinaweza zikawa zimegoma kabisa kutengeneza mayai. Kwa hiyo kama ovaries zitakuwa zimegoma kutengeneza mayai, automatically hapo itakuwa kidogo ni ngumu kwa ujauzito kupatikana. Lakini pia inaweza ikawa pia ikawa kukosa huko ujauzito kwa kumesababishwa na ovary kuwa zinazalisha mayai ambayo hayajakomaa. Kwa hiyo endapo ovary zitakuwa zinazalisha mayai ambayo hayajakomaa, automatically hapo mwanamke itakuwa ni vigumu kubeba ujauzito. Lakini pia inawezekana mwanamke huyo akakosa ujauzito kutokana na labda maradhi fulani ambayo anaweza akawa yamemshambulia au akawa na tatizo la kurithi. Lakini vile vile kwa wanamume pia kuna sababu kadhaa kadhaa ambazo zinaweza zikasababisha wao kukosa uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Sababu ambazo zinaweza zikapelekea mwanamume akashindwa kumpa ujauzito mwanamke, sababu mojawapo ni zile mbegu za mwanaume zinakuwa hazina mkia. Sasa endapo zinapokosa zile tails au mkia, basi uwezekano wa kupata mimba ni mdogo kwa mwanamke. Hivyo mwanaume anakuwa anashindwa kuweza kumpa mimba mwanamke. Lakini pia anaweza kuwa mwanaume anazalisha mbegu ambazo zinakuwa hazijakomaa, mbegu ambazo zinakuwa hazijakomaa, hivyo basi itakuwa ni vigumu kwa yeye kuweza kumpa mimba mwanamke. Lakini pia vile vile inaweza ikawa ni mwanamume anaweza akawa anatoa mbegu ambazo zinakuwa hazina uwezo wa kuruka na kusafiri mpaka kufika katika mrija wa falopio, ambapo kule ndipo mimba inapotungiwa. Kwa hiyo kwa sababu hizi chache inaweza ikasababisha moja kwa moja wa mwanamume akashindwa akakosa uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke. Hizi nimezozitaja ni sababu chache tu, lakini kuna sababu nyingi sana zinazopelekea wa mwanamke kushindwa kukosa ujauzito, mwanamke kukosa ujauzito na mwanaume kukosa uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke. Sasa twende tukaangalie sasa ni jinsi gani ya kuweza kutibu tatizo hili na mwanamke akaweza kupata ujauzito ndani ya muda mfupi. Tatizo hili lipo, dawa hii ya leo ambayo nitakayoieleza ni dawa ambayo inakuwa imespecialize, imejikita katika aina moja ya jinsia, ikiwa imejikita katika jinsia ya wanawake. Kwa hiyo dawa hii nitakayoieleza itakuwa inahusisha wanawake tu na sio wanaume. Sasa mwanamke ambaye atakuwa hashiki ujauzito kwa haraka, basi akitumia dawa hii ataweza kushika ujauzito kwa muda mfupi na kwa haraka zaidi. Kitu ambacho anatakiwa awe nacho, anatakiwa awe aandae vitu vifuatavyo, na dawa hizi hapa zinapatikana katika maduka ya dawa za asili. Kwa hiyo endapo ataandaa dawa hizi kama nitakavyomuelekeza, basi kwa uwezo wake Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ataweza kupata mtoto ndani ya muda mfupi.
Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ili kuweza kutibu tatizo hilo na mwanamke aweze kupata ujauzito kwa haraka kabisa, tunahitaji tupate takribani vitu kama vitano, na vitu hivi kwa pamoja tutakavyovitumia vitatusaidia katika swala hilo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na mtu akaweza kupata ujauzito. Sasa vitu vyenyewe, kitu cha kwanza mtazamaji wangu, unatakiwa upate sufa nyekundu.
Unachukwaga vizuri.
Na hiyo unaiona hapo katika mbele yako ya skrini hapo, hiyo ndio inaitwa sufa nyekundu.
Jumamosi unarudigi nyumbani saa ngapi?
Ni dawa ambayo inapatikana moja kwa moja katika maduka ya dawa za asili, kwa hiyo ni rahisi kupatikana. Lakini vile vile kuna dawa nyingine ya pili ambayo tunahitaji kuipata ambayo ni sufa nyeusi, na hiyo na yenyewe unavyoiona hapo, hiyo ndio inafahamika kama sufa nyeusi. Vile vile nayo unaweza ukaipata katika maduka ya dawa za asili. Kitu kingine mtazamaji wangu ni kharidari. Kharidari na hiyo unaiona hapo vile vile ni kharidari, inaweza ikapatikana katika maduka ya dawa za asili. Na kitu cha nne ni kokwa ya avocado ama kokwa ya parachichi. Na hapo katika kokwa ya parachichi inamaanisha kwamba ni mbegu ya parachichi. Kwa hiyo katika parachichi tutahitaji kitu kimoja tu ambacho ni mbegu. Na kitu cha mwisho ambacho ni kitu cha tano tunachotakiwa kuwa nacho ni kitu kinachofahamika kama figiri, na hii ambayo unaiona hapo mbele yako mtazamaji, hiyo pia hiyo ndiyo inaitwa figiri, na vile vile pia hiyo inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Kwa hiyo vitu vyote nilivyovitaja hapa, hakuna kitu hata kimoja ambacho utaweza kukikosa katika maduka ya dawa za asili. Twende tukaone sasa namna ya kuandaa dawa yetu hii kwa kutumia vitu hivi vitano. Moja kwa moja tutaweza kutengeneza dawa yetu kwa ufanisi wa hali ya juu. Kitu cha kwanza mtazamaji wangu utakachotakiwa kukifanya, utatakiwa kuchukua mbegu ya avocado au mbegu ya parachichi, utaanika juani, na utaanika juani mpaka pale itakapokauka. Ikikauka sasa, mtazamaji wangu, unaweza ukaitwanga au ukaisaga na ukapata unga. Baada ya kupata unga wa mbegu ya parachichi, sasa hapo vile vile tutahitaji tutwange kila au tusage kila dawa katika hizi dawa tulizozitaja. Tukianza na haridali tutaitwanga au tutaisaga katika grinder tupate unga. Vile vile tutasaga sufa nyeusi ili tuweze kupata unga, lakini vile vile tutasaga sufa nyekundu ili tuweze kupata unga. Sasa baada ya kuwa umesha zisaga dawa zote hizo, kuna kitu kingine cha ziada ambacho tutatakiwa kukipata ambacho chenyewe ni maji ya dafu au maji ya nazi. Kwa hiyo ukishapata maji ya dafu au maji ya nazi, sasa unisikilize, dawa hizi tunazichanganya vipi na dawa hizi tunakwenda vipi kuzitumia? Utakachotakiwa kukifanya sasa, utakuwa unachukua kijiko kimoja kimoja kutoka katika sufa nyekundu, kisha utachukua kijiko kutoka katika sufa nyeusi, kisha utachukua kijiko cha unga wa haridali na unga wa kokwa ya avocado au kokwa ya parachichi, utachanganya pamoja. Hivi vyote tutumie kile kijiko kidogo cha chai na usitumie kijiko cha chakula. Kwa hiyo baada ya hapo, mtazamaji wangu, sasa utazimiksi pamoja, utachanganya pamoja vitu hivyo, na baada ya kuchanganya pamoja utachukua sasa maji ya dafu au maji ya nazi, na hapo tutatakiwa kupata takribani maji lita 1 au lita 1.5. Baada ya hapo utatia katika sufuria, utachanganya na hizo dawa, kisha utaenda kutia katika moto, utachemsha. Utachemsha kwa muda wa kutosha, na baada ya hapo sasa utaepua dawa yako, na dawa yako sasa itakuwa ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Sasa utatakiwa kutumia vipi, ndugu mtazamaji wangu? Utakavyotakiwa kutumia, utatakiwa kutumia siku ya 12 baada ya kuingia katika hedhi au kuingia katika ada yako. Na maanisha ninaposema baada ya kuingia siku zako, ninakuwa ninamaanisha siku unapoingia ada yako au hedhi, ndio siku unaanza kuhesabu kama siku ya kwanza. Kwa hiyo mpaka siku ya 12 itakapofika ndio utaanza kutumia dawa yako hii. Na utakapokuwa ukitumia hii dawa yako, basi unashauriwa ndugu mtazamaji, basi hakikisha unakuwa unashiriki tendo na mumeo, na katika kipindi hicho utakapokuwa ukitumia dawa hii, basi itafanya kizazi kuwa chepesi na kizazi kitakuwa chepesi na utaweza kushika ujauzito kwa wepesi sana, ndugu mtazamaji wangu. Kwa hiyo utatumia hivi, na baada ya hapo Utatumia hivi mpaka pale utakapoingia katika mzunguko wako mwingine, ndio utaacha na utasubiri tena baada ya siku 12 utaendelea kama kawaida, na ndani ya miezi miwili mitatu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utapata ujauzito biidhnillahi alkarim insha Allah. Kwa hiyo kufikia hapo, mtazamaji wangu, sina cha ziada na kukumbusha wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika channel yetu hii pendwa ya Perfect Treatment TV. Kwa heri.